Shatoa hapo. Ngine awali mpaka ndio na daktari.
Oh, mama huyo.
Oh, karibu mwanangu. Ona unaema hivi.
Yaani wewe acha tu. Jua linawaka.
Jua lipo.
Habari za hapa mamangu?
Nzuri. Nzuri mwanangu, kwema.
Uko kwema? Mama, hiki ninachokiona ni kweli umekifanya wewe? Na kulikuwa na wageni au umefanya wewe mwenyewe?
Nimekula peke yangu mwanangu. Matunda haya nimealima mwenyewe. Hayo hapo. Hata yahitaji hela. Au nyinyi ndio amuli matunda mpaka mwambiwe na daktari? Eh? Mpaka muumwe. Daktari akwambieni tena kuleni matunda ndio mnakula.
Yaani mamangu, ninachoshangaa mimi, chakula tulichokula asubuhi hakieleweki. Leo unakuja kuchukua mipapai kuitia tumboni, unachotafuta ni ugonjwa, sio kitu kingine.
Tunda mwanangu, tunda hili.
Hii mamangu ni sifa, tena sifa ya wazi wazi. Kweli mipapai hiyo akale mtu mmoja.
La tunda. Alafu sikununua. Na sokoni nile dogo. Hata nyumbani nilolima mwenyewe. Bado unataka kunikadilia tu mwanangu. Eh?
Na ndio maana mama kila siku unazidi kufumuka, minyama kabisa inazidi kunyanyuka. Kwa sababu ni ulaji wa ovyo. Yaani maana unakula mpaka unataka kuvimbiwa. Mwisho wa siku miguu yangu mibovu. Unafikiri utakosa kuwa na miguu mibovu kwa hiki unachokifanya? Kama leo ungekuwa unaenda kwa watu, wanakutimua siku mbili. Huo ni uharibifu wa vyakula. Umeshinda wewe, sina la kuongea tena. Na huyo mwanaume Deko yuko wapi?
Ai. Ameenda kwenye kuni muda ameenda kwenye kuni. Unajua kuondoka zamani mpaka sasa hajarudi.
Sawa, basi ngoja niende ndani mara moja.
Haya sawa. Huko ndani unakoenda huko toka na ungo. Hizi kazi zimesifanya, uje kuchambua mwenyewe sijui. Maharage uje kuchambua mapema uanze kuyabandika mapema jikoni ya wiki.
Mama, mimi si nimeshasema nimechoka.
Sasa umechoka mwanangu. Kwa hiyo nipike mimi mama yenu? Mimi sipiki, kama nao umechoka na mimi nimechoka. Sipiki. Na kama hutaki, basi atakuja pika mdogo wako.
Maana mimi nihurumie. Yaani hapa nilipo mwenyewe niko hoi. Nimechoka bwana.
Yaani mwanangu wewe umezidi kudeka. Yaani umezidi kudeka kabisa, kidogo tu kazi nimechoka. Ah! Haya, atakuja kupika mdogo wako. Mwanangu ni mimba. Unajua kuna mimba mimi. Kichwa chako unajua kichafu. Tena kichafu mno. Unapooga, hebu jaribu kutia na maji kichwani jamani. Nywele zimechafuka, nywele zinanuka.
Mama, kwangu taratibu basi, unaniumiza. Unajua hii ni ngozi eh?
Haya mwanangu, nakuchana pole pole. Hivi jana yule mtoto wa mama Aisha alikuja hapa. Nikakuona akakuita na mkaenda pembeni, mkakaa mkaongea. Umerudi umenuna, nini nalikueleza mpaka ukachukia kiasi hicho? Sinaongea na wewe?
Mama. Mimi nishachoka na haya maisha. Kila siku sisi tu hatuna uhakika wa kula, kila siku kukicha. Yaani tunaamka asubuhi kila siku ni watu wa kuhangaika. Hivi haya maisha mpaka lini mama yangu? Mimi amenichosha bwana.
Mwanangu, unapoongea hivyo unaniumiza.
Unapoongea hivyo naumia nikiwa kama mzazi. Haya ni maisha Mwenyezi Mungu ndio alotujalia. Usio unaongea sana. Sijapenda mimi kuishi na nyinyi katika maisha haya. Napenda tuwe na nyumba nzuri. Napenda tuwe na maisha mazuri. Lakini hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu ndio aliyotujalia. Ipo siku hii moja Mwenyezi Mungu atatujalia zaidi kupita hii. Tutaishi vizuri wanangu.
Mama, ukisema hivyo nakosea. Hiyo siku moja ni siku gani? Hiyo siku iko wapi ambayo kila siku sisi tunaitafuta? Mama, mimi nimechoka. Yaani nilichochoka mimi. Tunachokijua sisi ni kulala na kwenda chooni. Hakuna kingine. Kwa nini sisi kula yetu imekuwa shida? Imekuwa shida.
Unachopata rizika. Mwenyezi Mungu anasema ukikosa sema alhamdulillah, na ukipata sema alhamdulillah. Na unapoongea hivyo mwangalie mdogo wako, unazidi kumtia uchungu. Atakufikiriaje mdogo wako unapoongea hivyo?
Mama, mimi naumia. Na kinachoniuma mimi ni kuiangalia familia. Na hata huyu mdogo wangu hajakuwa. Akikuwa na ataumia kama ninavyoumia mimi mama.
Dada, ukilia mimi nifanyaje? Ha? Dada, mama hajapenda sisi tuishi katika hali hii. Mama anatamani na sisi siku moja tuje tuishi maisha mazuri. Mama anapenda kweli mimi nikae hapa chini nimenye mbilimbi? Kweli? Dada, unakosea. Unakosea dada. Unaniumiza mimi. Mimi mdogo. Lakini naumia. Naumia dada.
Yaani mdogo wangu, wewe unaongea tu, unaongea. Hujui mimi naumia vipi? Hujui mimi nawaza nini?
Dada, inauma.
Usilie mwanangu,
Inauma sana.
tulizike mwanangu. Haya ndo maisha yetu Mungu alitujalia. Hichi ndo kipato chetu Mungu alichotugea. Tusimkufuru, tusilalamike.
Ah, sawa, na kingine mimi nachoumiza kichwa. Mdogo wangu hapo anakata hizo mbilimbi. Sijui tunakula nini na anazipeleka wapi. Miogo mashambani imekauka. Kwani tumemkosea nini sisi Mungu? Mungu, na sisi ni waja wako.
Mwenyezi Mungu anasema ukikosa mshukuru Mungu, na ukipata mshukuru Mungu pia. Usiongee kwa kufuru.
Sawa, mimi nimeelewa.
Mama, mama, si tupo pamoja na wewe. Mama, si tushakubaliana tayari na hii hali. Tuna imani siku moja tutakuja kuishi maisha mazuri sana.
Mama. Mama. Mama.
Hivi kulala huko unaumwa au umeamua tu kulala?
Hapana mwanangu, sio uchovu tu, kazi za kutwa mzima za hapa na pale. Vipi, umekuja muda mrefu?
Nimerudi muda mrefu sana. Na usichokijua mamangu, nimerudi na magunia ya mchele, ya mahindi pamoja na midagaa kamba. Hivyo nimekuja na kelizo mbili za vyakula. Kazi kwako mamangu.
Eh? Migunia ya mchele umekuja naye mwanangu? Na unga? Eh. Kwa hiyo usiniambie umefanikiwa mwanangu.
Mama, acha ndoto za mchana. Hivi ningekuwa nimefanikiwa saizi ningerudi hivi. Nimechoka.
Ina maana unataka kuniambia mwanangu umetembea kutwa hujafanikiwa?
Yaani mama, huo ndio ukweli. Nimezunguka hapa nikikwambia miguu inaniwaka moto. Sijafanikiwa mpaka narudi hapa. Na kingine, njaa inaniuma hapa hatari. Hivyo kama kuna viugali humu ndani, nipe tu nile kwanza. Labda nikilala nikipumzisha akili yangu, nahisi nitakaa sawa.
Ugali hapa hakuna. Sisi wenyewe tumeshindia uji tu. Yaani tangu asubuhi unavyotuona tumekoroga uji, tumekunywa uji. Mimi na mdogo wako. Kwa hiyo hata wewe jiko lile, sufuria ile, maji yale, hata kuni zile. Nenda kakoroge uji unywe mwanangu.
Ee Mungu, kuyaumba matumbo uliumba kitu kizuri sana, kwa sababu tumbo letu lingekuwa wazi tungezalilika sisi waja wako, kwa sababu nimezurura kutwa kwa kushindia maji ya kunywa tu. Yaani mamangu, unafikiri mtu akija hapa atajua kama hujala? Yaani nahisi hapa akija atajua, akifika hapa anakaribishwa na kipande cha muhogo au na kuku wa kuchemsha. Kumbe mamangu unanuka njaa. Acha yetu ya maisha.
Kwa sababu tuna hii mili ya asili yetu, hii mili ya kuzaliwa. Kwa hiyo umeshinda na njaa, mtu anakujua wewe umekula. Umekula, mtu anakujua wewe umekula zaidi. Kwa hiyo mwili unao una stili na umaridadi pia. Mtu mpaka aingie humu ndani aje kuishi ndio ajue maisha yetu sisi yako vipi.
Na mimi nimechoka bwana kupika. Nimechoka. Bora tu nikapumzike hivyo hivyo, kama hakuna kula basi. Nimechoka.
Maisha tuliokuwa naye nanga inapaa.
Oh, jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Dadako yupo?
Hayupo.
Oya. Dadako anazingua unajua. Dadako anazingua unajua. Dadako namdai pesa yangu, alafu akiniona ananikimbia. Akija dada yako, mwambie nataka nini?
Hela yako.
Mwambie dada yako nataka nini?
Hela yako.
Mwambie dada yako nini anataka nini?
Hela yake.
Oya. Nikimwona dada yako popote, ama zake ama zangu, na mvua nguo zake, na mvua viatu vyake, kila kitu mimi napita navyo. Oya, kungwi, kama unanisikia mo ndani habari kufikie. Popote tutaponana mimi na wewe. Mpaka unigee hela yangu na tutaelewana mwaka huu. Nataka hela yangu. Akija dada yako mwambie habari hiyo.
Yaani dada naye. Madeni.
Sanjo, nini hiki ulichokifanya?
Ndio umenuna.
Huku ni kutiana ujinga. Unaona mwezio nishakunja naenda hitimisho, wewe unakuja kubwaga miguu yako.
Hata ukinuna upendezi. Kwanza kabla sijasahau. Dada Nino kaja. Nino kaja. Dada Nino kaja Kabwata hapa. Kabwata? Unajua Kabwata? Hey, dada yule kachamba leo. Kachamba? Hey, yeah. Ungekwepo. Si ungejificha wapi leo? Kakwambiaje? Anataka hela yake. Ama zako ama zake. Akikukuta barabarani, hilo dela ulovaa hilo dada yako. Anaweza akakuvua. Hey.
Nino alikuja hapa na akasema atanivua nguo.
Aswa?
Ni kweli ana haki ya kufanya hivyo kutokana na deni lake ni la muda mrefu, na sijui hiyo pesa mimi nitaipata wapi ya kumlipa. Sasa hizi sio nitafute nikabu tena nivae.
Hey! Dada umefikia huko. Madeni mpaka kwanza kuvaa nikabu? Dadangu kwanza kuvaa nikabu sio suluhisho ya yaani ya kukimbia deni dadangu. Uvae nikabu. Sijui uame. Labda uame nchi. Na utahama chini unaenda kwa nani? Hapa ndiko tulipozaliwa. Hapa cha msingi na cha mfereji mimi ninachokiona. Msubiri mama aje.
Nadhani Nino unamjua, akianza kuongea anafunga mtaa mzima. Mimi nitamweza?
Ndiyo umuwezi. Anaongea. Mimi mwenyewe namjua, mimi mwenyewe mpaka namuogopa. Lakini kufunga nikabu au kumkimbia sio solution dada yangu. Leo utamkimbia, kesho ukikutana naye utafanyaje? Si ndio kuvua nayo nikabu yenyewe kutia aibu? Hapa mimi cha kushauri, mimi hapa ushauri wangu jue nini? Msubirie mama aje. Mimi najua mama akose vichenji chenji ndani. Hivi 100 hivi 200. Mama hata akose. Tu mkope ukampoze kwanza hata kidogo. Au unaonaje?
Wewe unaongea kwa sababu daiwi wewe. Yaani ninavyomjua yule, na wewe unaongea sio akija nije kumwambia mama. Mama kwenye naye unamjua hali yake. Nafikia kukopa. Ingekupa naye mama hela, si tungelipa mapema.
Wewe unajuaje? Unajua kwenye mfuko wake. Unamjua mama yeye? Unamjua mama?
Hem, niache.
Haya, tuendelee kupiga pasi. Au ndio umesusa? Tuendelee kupiga pasi na wewe nguo zenyewe zimebaki kidogo tu. Na sura imekubadilika kabisa. Madeni haya. Kondo naacha mwenyewe. Haya, mimi nitamalizia.
We dada, we. Sogea hapa.
Sasa dada, mimi kuna sehemu nawahi mgonjwa mara moja.
He? Ungetaka kumwahi mgonjwa, usingekuwa unanikimbia. Nipe hela yangu. Kila siku nikikuona bibi wewe unanikimbia. Nikija kwenu sikukuti, ukinikuta njiani ukiniona tu unanikimbia, nataka pesa yangu.
Sasa hivyo unavyoongea unapiga makelele unampa faida nani?
Umetaka watu wasikie, ungetaka nisikujazie watu. Yaani usingenikimbia. Nataka pesa yangu leo. Ama zako ama zangu. Nikusaule kuanzia juu mpaka chini. Ama unipe hela yangu.
Nitakupa hela yako, ila ndio nakutafutia hela yako. Usioka.
Sitaki unitafutie pesa. Nataka leo leo. Yaani sasa hivi hapa tulipokutana unipe hela yangu.
Nimeona kabisa unamwonyesha.
Umetaka.
Kumbwe.
Mambo.
Poa.
Habari dada.
Poa.
Ehe, nini kinaendelea?
Hamna, si unajua watu wa mtaani wakitaka kuchafuliana na lolote.
He? Dada, kukudai pesa yangu nimekuwa mtu wa mtaani. Eh? Na kudai hela yangu nimekuwa mtu wa mtaani, nataka pesa yangu.
Sikia dada. Yaani kudaiana ndo mnajaziana watu hivi jamani. Dada huyu ni mwanamke mwenzio. Ni kukaa chini na kuyaongea tu na sio kujaziana watu kama hivi. Sio vizuri.
Dada, sikiza nikwambie. Namdai deni langu lina miezi hiyo. Toka. Na kama nakudai nisiseme.
Anakudai bei gani? Dada, unamdai bei gani huyo?
10,000 tu.
Ha?
Yaani 10,000 ndio mnajaziana watu hivi na kudhalilishana juu. Basi sawa, mimi naomba nimlipie 10,000.
Ukimlipia hela yake haina shida. Mimi nataka hela yangu.
Umeshapewa hela yako uondoke.
Bibi wewe, hela yangu.
Ndio hata niongee kama yako utalipwa.
Uongea nini? Ndio shalipa hela yangu.
Hamna, ngoja nimwambie mwenzako nilikuwa na sura pointi ya kuongea kwa sababu ananidai.
Miezi mtoto wa kike 10,000 kushinde. Hivi kwa dada zako.
Hilo!
Jioni.
Nyuma.
Mama, afu nataka kumaliza hapo niende kwa shoga yangu.
Oh. Mwanangu. Kila siku wewe tu kwenda kwa shoga yako. Mbona sijawahi kumuona hapa?
Mama naye. Basi Aisha, tunaweza basi nisuke mama.
Mimi mwanzo mikono yangu sasa hivi ina ganzi. Nimeshakuwa mtu mzima. Enzi za usichana wangu wewe. Nilikuwa ninawapanga watu hapa.
Yaani mama, mimi nikikwambia tu nisuke, unaanza kuleta visababu vyako. Mbona dada akikwambia unamsuka, mama una upendeleo, hata sijapenda.
Nitakusuka mabutu.
Sasa mabutu naenda na ugeni.
Jisikie uko nyumbani.
Sawa, nashukuru sana. Shikamoo mama. Asante sana.
Emi, basi kachukue kiti umpe mgeni akae. Maana
Fanya haraka.
Haya.
we nini bwana unaniumiza?
Dada nini lakini? Ah, mwanao kasharudi mama. Ah.
Wewe unachokifanya hapa au?
Yaani utundu wake wa shuleni bado hajaacha tu.
Yaani huyu mkubwa lakini hakui. Yaani hakui hata kidogo. Kwani unakuwa hivyo wewe?
Yaani wewe hujaona tu kilichotokea hapa. Umeona ile guu lake linavyonibana hapa. Sima mamake anamtetea.
Basi Aisha.
Haya bwana, watoto wa mama.
Korofi tu. Hujui kama huyu janda langu?
Ukisema hivyo unakosea. Sisi wote waziwanda wako.
Karibu sana rafiki yangu.
Nashukuru sana.
Nilham. Hii ni familia yangu. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mama, huyu ni rafiki yangu. Emi mdogo wangu, huyo ni dada yako kama unavyoniona mimi.
Dada. Karibu dada.
Asante mdogo wangu. Mama, umemkumbuka?
Hapana. Namwangalia tangu saa hizo. Sijamkumbuka. Sijui macho yake haya mwanangu.
Mama, hujamkumbuka huyo jamani? Tulikuwa tuko naye kipindi cha nyuma.
Bado sijui utu uzima huu.
Mama, nyumbani kwambia na sisi tukaishi mjini. Tumekaa huku mpaka tumezeeka. Huyo ni yule ambaye kipindi kile tunasoma, mimi masomo akanishinda nikaishia darasa la pili. Mwenzangu akaendelea. Ni yule ambaye tulikuwa tunaficha maembe hivi kwenye nguo tunakuja. Tulikuwa tunasonga gona tupiga na mwiko.
Kwa kweli umekuwa.
Ndio mama.
Mnakuwa namna hiyo, mmependeza kabisa eh?
Hamna mama, ndio hivyo.
Huyu ni mtoto wa
Mwanaisha Hussein.
kwa kweli mmekuwa wazungu. Jamani, mjini hakuongopi.
Ah, mama.
Angalieni sisi mama zenu tunawezeka na vilimo.
Hamna kawaida, maji mengi.
Karibu sana mwanangu.
Dada, yaani natokea mjini.
Ndio mdogo wangu, mimi nakaa mjini.
Taenda wote. Dada nini mbona nifinya wakati naenda niende mjini?
Tutaenda.
Kwani mimi sina nataka kwenda mjini, mbona nifinya finya?
Hebu tulieni basi basi, nyamaza mwanangu.
Anafanana na huko mjini.
Wewe unafanya nako, wewe unakujua.
Kucha.
Naye anaamua kwenda mjini. Anataka akakuone mjini zionda langu, hajaenda mjini siku nyingi.
Mama, ubaguzi unauanza huo.
Sio ubaguzi, wewe mkubwa.
Sawa, utaenda mdogo wangu. Mama, mimi sio mkaaji. Nimepita tu mara moja, nilikuwa kwenye mizunguko yangu. Rafiki yangu akaniona, akasema leo lazima ufike kwa mama. Na mimi siwezi kumkatalia rafiki yangu. Kwa hiyo hii sio Uji wenu maalum, ila nitakuja mama yangu. Ngoja niwaishe hiyo mizigo ya watu, then nitakuja siku nyingine. Hivi rafiki yangu una mawasiliano?
Mimi hiyo simu naitoa wapi? Ile namba toka ulivyonipa iko ndani huko inatafunwa na panya.
Jamani. Kweli ndio nataka kujiweka kijijini zaidi sasa. Ah, basi sawa, ngoja nikupe mawasiliano ili siku nyingine tusije tukakutana tena kwa bahati mbaya.
Yeah, asante.
Haya. Ah, mama.
Kwa nini dada tunaiona?
Mimi ngoja nikupe hii hapa mama yangu.
Asante.
Tanunua chochote.
Asante sana.
Mama, nipe niweke mimi.
Asante. Asante.
Mimi bwana.
Jamani.
Kungwi, wewe si una simu mama?
Eti mimi wakati mimi ndo nilioja.
Hiyo hela ndogo sana, ukizitaka utakuwa nazo. Mimi ngoja niende.
Kwa dada.
Wewe hujajua matumizi mabaya ya hela. Mimi kwangu mimi tunatumia wote, wakipata vya kwao wanabebana wawili wanaenda kutumia.
Dada, mimi si ndo nabakigi nyumbani mimi. Dada, na mjini zipo.
Sasa mama sio mkaaji, ngoja mimi niende. Bye.
Dada, utanifuata eh?
Karibu mama. Nitakupata mdogo wangu usijali.
Haya.
Haya.
Bye.
Haya, bye.
Haya.
Mgeni kuja mara moja tu ajue tabia zenu, ajue hela zenu. Kwani mnakuwa hivyo?
Kwani nimefanyaje?
Mnagombania simu, mnagombania hela.
Kwani mama mimi nimefanya? Mimi singopata nataka kuiona ile simu mama.
Basi mwanangu, sikasirike, tutakula ubwabwa leo na nyama leo.
Mama yule mweupe. Na mimi nikienda mjini kwa vile.
Mzungu yule. Mzungu. Kaga hapa nikusifu mwenyewe.
Nsuke mie mama.
Chunda.
Bye.
Maleta.
Mkuu, nimemleta rafiki yangu ili aweze kuja kujiunga na chama. Kwa heshima yako mkuu, naomba umpokee.
Binti, utaweza?
Nitaweza. Nitaweza mkuu.
Chukua kisu hapo mezani. Kamata kisu vizuri. Haya, choma hapo.
Mchome wapi?
Choma hapo hapo ulipotoa hicho kisu kwa nguvu zako zote. Haya binti, kafara imekamilika. Subiri matokeo. Kwa sasa ushakuwa mwanachama wetu, upo ndani ya himaya yetu. Sawa sawa.
Mama, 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 mama yangu. Mama, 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 mama. Majirani. Majirani, saidieni jamani. Mama, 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 mimi nipo hapa. Mama, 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 mimi mwenyewe nipo hapa. Mama. Dada, majirani, nisaidieni, nisaidieni mimi. Mama. Dada. Dada, majirani.
Sawa mama. Itakuwa sawa mama. Itakuwa sawa. Itakuwa sawa. Dada. Mama. Dada, bora umekuja. Dada, mama.
Kwani mama amefanya nini?
Dada, mama ongei. Mama anaumwa dada.
Mama.
Dada, mama ongei. Mama anaumwa.
Sikia. Acheni basi kuniigizia mama. Acheni basi kuigiza.
Mimi sikuigizii. Mama anaumwa.
Mama. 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 Mama.
Dada, mimi ningekwambia na nini? Ningekwambia kwenye nini?
Mama mimi mwana. Mama mimi mwana. Mimi mwana. Mimi si mwana. Usiniambie chochote. Niambie mama.
Mama silie.
Mama. Mama.
Dada. Dada.
Mama.
Dada.
Unaniona mimi? Mimi mwana wako. Unaniona?
Dada. Mama, tapona. Tapona mama.
Hello. Mama yangu. Mama ongei. Ongei mama.
Dada. Usilie. Mama atakuwa sawa. Dada. Mama atakuwa sawa.
Chunda.
Maleta.
Maleta. Binti, nadhani ulichokuwa umekitaka sasa kinakukaribia. Utajiri umeupata. Na mama yako ulivyomzika, usitegemee kuwa umemzika. Mama yako ndio utajiri wako.
Mkuu, mbona sijaelewa? Sijaelewa ulichoongea.
Utanielewa kidogo kidogo kadri siku zinavyozidi kwenda. Ila tambua kuwa mama yako hajafa. Mama yako ndiyo utajiri wako unaokujia kwa sasa. Na kingine, tusipoteze muda. Kuanzia sasa hivi utapopata nyumba yako, hakikisha katika ile nyumba unatenga chumba kimoja tu. Iko chumba ndipo atapokaa mama yako na ndio utajiri wako. Na kila siku ya Mungu inatakiwa uweshe mishumaa mitano, minne katika pembe zako za nyumba, mmoja unaweka katikati.
Rafiki yangu, ni nini hiki ninachokisikia? Mimi hata kama nilikuwa nataka utajiri, Lakini sikutaka utajiri wa kutoa familia yangu. Na mbona hukuniambia mapema?
Umechelewa. Kama haupo tayari kwa hilo, chagua moja. Tumrudishe mama yako, urudi katika ile yako ya zamani. La, mama yako tumwache kule kule, uendelee kula bata.
Niko tayari.
Umechukua maamuzi sahihi. Kwa sasa sio ile ya zamani, umeshakuwa mpya. Sasa.
Ulichonifanyia siwezi nikakusamehe. Unaniona mimi ni mpuzi wa design gani? Ili kwanza umenichukuliaje? Unanichukulia maamuzi kama vile mimi remote unaweza ukaniendesha, si ndio? Kwa nini usiniambie toka zamani? Kwa kuwa bwana rafiki yangu una 1 2 3. Mimi ningeelewa. Na wala nisingekubali ile swala ambalo lilotokea. Yaani umenifanyia
Unajua hata sijui nianzie wapi. Hivi wewe leo hii wakunilaumu mimi? Maisha nilokuta nayo kijijini, huna moja wala mbili. Eh? Maisha ya zamani sisi tunasoma. Hivi unaona mazuri? Eh? Au unafikiri wale wote matajiri wa hapa nani mjini? Unafikiri mali zao wanachuma kwa kudra za Mwenyezi Mungu? Acha ujinga rafiki yangu. Acha kuongea ongea tu kunilaumu. Mimi nilijua utakuja kuniambia nila hamna. Nashukuru kwa mambo ulionifanyia. Unanilaumu?
Unaona unaongea sana, yani unatitarika kabisa zipo kwenye kikango. Kwa sababu kwa upande wako unaliona ni rahisi sana, si ndivyo? Kwa upande wangu mimi hayo magari na majumba sawa, nilikuwa na vitamani tu, lakini sio kwa kuua mzazi wangu. Hivi mzazi unamjua mzazi anauma vipi wewe? Ah.
Kungwi. Hivi uone au uone mimi ninapoishi? Majumba, magari, mali nilizokuwa nazo, hunioni tamaa? Nimekuonea huruma uwe kama mimi, sio masuala ya kunilaumu. Kwa nini unanilaumu? Sasa mpaka nimekusaidia kisimu cha tochi. Wewe mdada mzuri, huwa kutumia simu za tochi baada ya iPhone. Acha mambo ya kijinga wewe. Mwenzako unamiliki mali nyingi. Na mimi nilikuwa nataka umiliki mali kama nazo mimi. Sasa wewe umeua tu mama mmoja na haujamuua, unaenda kumweka kwenye chumba ambacho mtu yeyote hawezi kukifungua. Vipi kuhusu mimi? Nimeua mama, nimeua baba. Usishuke. Bado sijakumalizia. Hadi mtoto wangu nilomzaa mimi kwa uchungu mkali nimemuua. Sembuse wewe mama tu mmoja. Acha mambo ya kijinga rafiki yangu.